Nataka kutia harufu mbaya ya mdomoni na puani, nikuchefue hasa, unitapikiayo moyoni.
Aka
Hii kanga waikumbuka kwanza? Waikumbuka hii kanga?
hii kanga nakumbuka kama wetiliwa mbanjo katika sanduku ulilowekewa wewe wakati nataka kuja kuoa. Wetiliwa ni mkweo hii, ama sio?
Waijua maana haya maneno? Hemu soma kwanza, maana wajua kusoma.
Mke wangu we, hebu niacha mimi nende zangu ndani hapunzike tena, uniache niuke.
Nenda utakako mwana kwenda usojua kupendwa, baki uko uko wenu nda usimtoe roho bure. Nenda utakako mwana kwenda usojua kupendwa, baki uko uko wenu nda usimtoe roho bure.
Huyo kungi ndivyo alivyokuambia kama mume apigiwa vijembe, ina maana ameshakuwa nunda. Basi sawa, tovuada buyu. Hey.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi.
Alafu unajua mshikaji wangu mambo aliyofanya sio mazuri mwanangu. Unaona? Eh? Utakuja kutuletea balaa hapa kijiweni kwetu. Eh? Hapo utakuja kutuletea balaa. Wewe mshikaji ulomfuata ule unamjua vizuri? Au unamsikia tu ule mshikaji? Oya, sikiliza mwanangu. Huyu mshikaji katoka hapa kaenda zake kumfuata ule mshikaji mapanga mapanga, si unamjua yule aliniputisha siku ile?
Yule makoti tolotolo yule.
Eh, huyo huyo. Juzi tu hapa katoka kuniputisha simu pale. Simu kanipokonya suruali fulana sina, nimekuja zangu hapa mshikaji ndo kanistiri huyu. Unaona? Eh? Mambo unafanya sio mazuri. Hapo utakuja kutuletea balaa. Jamaa mapanga mimi namjua yule. Mimi namjua. Hebu muulize mshikaji vitu vyake anamjua huyo.
Oa, kama vipi yule mshikaji achana naye.
Alizo nyinyi hamjui. Yule mshikaji si mdogo wake yule.
Ndio tunajua kama naye mdogo wake.
Sasa mdogo wake mimi mdai hela zangu na mdai.
Dogo yenyewe yule utampaje pesa yule dogo? Yule dogo harudishi, hajui kurudisha. Yaani hizo ndo zake.
Ilikuwaje kwaje kwani mpaka leo unampa pesa?
Ah, ndio hivyo sema hela yangu mimi atatoa.
Baba, yani hiyo siku moja ulioenda usiende tena, bahati yako sasa.
Alafu cheki cheki cheki. Tuli. Dogo yenyewe ndo huyo anakuja. Mimi mwenyewe simu. Simu kabisa. Simu.
Wa mwanangu kijoka vipi? Sasa mambo gani hayo mwanangu na unicharazia mwanangu kwa bro mwanangu ile. Wewe mwanangu mbona unanichukulia hivyo mwanangu? Wewe unadai ndio, sasa unadai hivyo mpaka uende kwa bro tena mpaka bro mwenyewe ananichenjia. Mambo gani hayo? Kama vipi basi leo tumalizane kibingwa.
Hivi kwani mwenye shida mimi au wewe ndo mwenye shida?
Sasa wewe ndio kutoka kwenda kwa bro, kwenda mahomu vipi mambo hayo babu?
Bunjo hivi mwanangu, njoo tumalizane hivi, tutapata faida.
Bwana
Labeka.
Shemegi, niliyoyasikia na nikikutizama hivi ulivyo hufanani na maneno ambayo niliyoyasikia, kwa sababu paji lako la uso tu na hivyo ulivyo wesa kukaa ukanzalilisha ntunke.
Ah?
Si wa kukaa we bwana Shemegi ukanzalilisha ntunke ikahunshughuliki na wala ukafanya mambo ya upumbavu kwenye ndoa yako. Si haiba yako hiyo. Kake yangu ama ndugu yangu hekosea kukutafuta wewe, kamfanya jambo la sahihi hasa kabisa, kwa sababu kakuona mtu mwenye heshima, na ndiyo maana akakukabidhi ndugu yetu. Leo wewe wakwenda kufumaniwa na ntunke hivyo ulivyo.
Ujue mwanangu nakudai hela zangu nyingi, ujue utaki kunilipa ujue.
Wewe nipe wiki tu, ikitoka Ijumaa hapa Ijumaa inayokuja nakulipa.
Wewe unazingua, nishakupa wiki kibao, hivyo unanizungusha tu.
Ah. Sikuzungushi mwanangu, kwani vipi? Sina nikwambia Ijumaa hii hapa nakupa, Ijumaa ya huko nakupa, nivumilie tu.
Ujue mimi hela zangu nina shida nazo.
Ndio unajua.
Wiki au sio?
Ndio.
Yaani nilivyokuja awamu hii hapa, nakuja kivingine awamu inokuja ujue.
Sema usiende kwa bro mwanangu, unazingua babu.
Mimi nakuja pale pale mtaani kwenu.
Sasa wewe vipi babu, unakuja mtaani bro alafu ananichenjia mimi.
Hayo mambo sio.
Yaani mwanangu nikija wewe na bro wako na wazingua.
Wewe zinga.
Amini mwanangu.
Basi fresh.
Mimi ndo nagoa.
Wewe Jumaa zingatie. Ukitoka Jumaa hapa Jumaa huko.
Ijumaa mwanangu. Ijumaa mwanangu.
Ndio hivyo nishakwambia zingatie.
Wewe utakuja kuniona mbaya ujue.
Fresh.
Ona matatizo yale. Dogo kwanza pesa hatoi. Akitoka hapa moja kwa moja kwa kikao.
Untoka vyema ndani ya nyumba na nkeo kanzu akaipiga pasi na akakutilia na haliudi uzuri tu, ukawanukia vizuri tu, ukenda ukaibwaga huko uliko kwenda, warudi nyumbani hapa na rubega tupu katika bega, hakuna jacho wapi kanzu.
Haya. Sasa Muamu, nikitaka kuuliza wewe ratiba hizi kuzipata wapi? Lakini huu ni uthibitisho ulio wazi kabisa kama haya maneno hakuna mtu hata mmoja aliyekwambia isipokuwa mke wangu. Unifahamu sijui.
No.
Kwa hivyo mpaka hapo mimi tayari nishajiridhisha kama hii ratiba wewe kunaipata kupitia mke wangu, ni kweli si kweli?
Ni kweli, kwa sababu hana pahali pengine pa kukimbilia, kwa sababu sisi ni makaka zake na sisi ndio wazeewe.
Haya, sasa nasema vipi?
Unasikia? Na lazima subiri, na lazima likimtokeza jambo lolote tu, basi lazima tufike sisi.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo yeye ndiyo mtu wa mwanzo kutuambia haya. Naam.
Haya, sasa Muamu, ulichokifanya wewe si kitu kibaya, ni kizuri sana, kwa sababu mimi ni mwenzio.
Ndio.
Siku zote mwanamume mwenziwe ni mwanamume mwenziwe,
Ndio sadakta. Ndio.
unifahamu eh? Sasa mengi sana na imani kwa kushaambiwa, lakini mimi nakwambia hakuna hata moja ambalo ninalifanya. Na kama mie ninafumaniwa ni mtunke Muamu, dunia haina siri. Haya ingekuwa yashakuja juu.
Pumbavu mtupu. Sikiliza bwana shemeji. Sikiliza bwana shemeji.
Anambia
Bwana shemeji, sisi mtoto tunamlea katika maadili yote. Tunamlea katika maadili ya Kiislamu, na wala usije ukazania kwamba yule mtoto ana maadili machafu kama wanawake wengine baadhi yao. Unisikia? Yule kanilelewa kwenye dini na tena yule kakamilika vizuri hasa. Anajua mafunzo. Wewe sasa. Wewe tena we kanzu kunaipeleka geto. Kanzu kunaipeleka geto. Sema ukweli huo. Mtu ukweli akizungumza haumweki nani? Umweka huru tu. Nataka uniambie kanzu kunaipeleka wapi? Kanzu iliyotoa manukato.
sasa, nasema vipi Muamu? Kwanza ukisema mimi nitishia amani, kwa sababu hicho kidolecho chataka nitia kwenye jicho. Na Waswahili walisema hala hala ujitina macho ni chai na hoho. Waweza kuja sema kwa adhabu ukaja ukanitofua. Kisha kuhusu hii kanzu, mimi nimemwambia mke wangu kama mimi ninafukuzwa ni ng'ombe mweupe mwenye mapakupaku meusi, kanzu ikanipinza mehaibua njiani. Lakini huyu mke wangu naona hili jambo yeye kanilichukulia kubwa. Au hayo maadili ya kidini ndo mlivyomwambia kama mume akifanya jambo dogo wewe ulitilie uzito zaidi. Hivi sivyo.
Mbabu mtupu.
Na mke wangu kwa anapokuja saizi, basi mimi naona ndoa yetu kwenda ikawa ni ndoa ya lele mama. Kila mmoja akawa sheria anazo mwenyewe. Sitajulikana kama mie ni mume na yeye hatajulikana kama yeye ni mke. Tutaonana kama tutafugana tu mule ndani. Kila mmoja atakuwa na maamuzi. Unifahamu sijui.
Hivyo
Au ndo wapi tendevye?
haya sasa, kama apite ndevye, ndio Kiswahili cha kwenu hicho, kwamba nyie mwachukua watu wake mkiwatia ndani siku mbili tatu mkaacha. Sasa hili swala hili likijirejea tena, hili swala hili sikwambii uache mkeo, lakini likijirejea tena hili swala hili likija tena hili, mimi nitachukua ndugu yangu arudi zake nyumbani.
Usinitishie amani Muamu. Yule ni mke wangu. Na mliponiozesha msema kuwa bwana wewe, majukumu yote yatoka kwenye familia yaja kwako wewe. Nikayakubali nikasema labeka. Wewe unitishia amani kwa mke wangu.
Haya sasa nasemaje?
Wewe kuja nifunza ama kuja nitishia amani. Kelele.
Nasema hivi, nisikilize, nisikilize, nisikilize kwa makini, sikiliza kwa makini.
Haya, sema maneno hayo. Mimi nakusikia.
Wewe juzi kumfumaniwa, unisikia? Usije ukaona nina kunyamaza kimya, kwa sababu sisi ni watu waume, twajua mambo madhaifu yetu vizuri, unisikia? Lakini muamu kumfumaniwa na aliyekufumania ni yeye mwenyewe.
Una ushahidi wewe hapo. Kama hivyo ndo kunitamie ukaja ukanipa maneno na busara ndio hizo.
Mjomba huna busara, na kwa busara hizo kefu lenye mawe ngevu mmoja. Usinizoee mie kwa maneno kama haya. Mbavu akhiri.
Ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa.
Kwema lakini
Mke wangu sikulaumu weye, najilaumu mie msiyelala asubuhi mchana wala usiku kwenda kutafuta kijio, hajakupa wewe ukapata vimbi, na ndio maana ukawa na mdomo mkubwa wa kuweza kusema yako wewe mbali na ya Mungu mbali. Maji ya bahari yatoka kina yakijaa, lakini wewe ukitoa basi huyarejeshi tena, ni hayo hayo. Unashika ng'ombe mpaka unkate nkia. Basi sawa, uliyenituma kashanifuata kashatoa jibu. Yale maneno ulompa kakeyo, mie kanifuata na kashanambia yote. Kama mie wewe kunifumania, sijui kunifumania na ntunke gani, maana mie siyajui. Wewe kanzu yangu unaitia uturi na makashda yote ya kidunia ili mpate nukie mume na kwenda iya chageto. Hivi sivyo. Kunipa mambo ile kwa si saizi yangu kaja ukanitwisha mke wangu ni kunipunguza kimo. Hivi sivyo. Unifahamu sijui.
Wewe dogo wewe. Hebu njoo mara moja.
Mimi hapa.
Eh, wewe basi hasa kuko na nani? Sogea hapa mara moja. Hapo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama sawa.
Shosho. Naona unajifaa kukaza nini au sio?
Mimi mtoto wa kiume lazima nikaze.
Au sio? Nangu sema mmekumind.
Au sio?
Umekaza vizuri. Ila mimi nitakuuliza kitu. Kuna bwa mdogo fulani au jamaa mmoja hivi anavaa vaa matambaa chini kama kizee kizee hivi, si kizee nini, kanifahamisha kuna dogo anakaa kwenye hichi kitaa hichi mzuri mzuri hivi white white nini, kapanda juu kidogo, ukiangalia na vile videvudevu nini, unaweza huyo jamaa kusema la kweli ndo kama hivyo nilivyokuelekeza.
Yeah. Wewe ukimwona unamjua?
Mimi nikimuona simjui, lakini ndo nataka nijue anakaa wapi.
Una shida naye nini kwani?
Wewe sio shida zako hizo, wewe si shakupangilia mwanangu,
mume wangu, lakini mambo mengine ya kuzungumzia ndani, sasa mpa faida nani hapa nje?
Ni ndani.
Tuingie ndani tukazungumze ndani.
Mke wangu kwa haka niliona ndani ya ili tungu langu la moyo. Ukiingia ndani nitakubda viganja. Niacha nke hapa hapa nje mpate hichi kipepea kidogo mpate mpumue. Wala usinilazimishe kwenda ndani tukaenda tukazungumza. Sina bihusni hatima tukifika ndani. Kwa sababu kakeo kanikosa pigi. Na lenge nipata. Ah, na wenge kutia adabu na wewe singekuacha hata siku moja. Ehe. Kwa sababu utakuwa kashanivua nguo. Mtu mzima kama mie. Eh? Wanipa nke. Leo pia napigiwa nipe. Ah, mke wangu na kutia adabu tu moja kwa moja. Sasa nakwambia vipi mke wangu? Mdomo uchunge. Tena uuchunge sana. Huo utakuja kuponza.
wewe unaweza ukanielekeza
Okay, poa, haina shida. Huku ulikotoka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, unaona mpaka ya tano, utakuta nyumba fulani na rangi hivi nzuri nzuri kidogo, nje kuna bustani, kuna migomba nini, wanaishi mondo mtaani kwake.
huku ndio ndio, ah, au sio? Pale pale kwa nikifika mimi nitakuwa nishafika.
Umo umo mwanangu.
Hamna noma mwanangu, wewe kaza hivyo hivyo mwanangu, fresh au poa mwanangu.
Poa poa basi.
Oa mwanangu we, yule mshikaji alomtafuta yule pale sio poa, yule mshikaji noma, itakuwa kuna namna, sio bure.
Oya, kwa hakika,
Maana mshikaji chafu yule.
kwa hakika, pengine ugomvi ule.
Mtume aliulilia sana ulimi, hasa kwenu nyinyi watu wake nyinyi. Kwa sababu alijua nyinyi Hicho kilichotiwa humo ndani ya mdomo wenu hamukiwezi, ni nzigo sana. Washindwa kujifahamu eh? Washindwa kuitunza ndoa. Mke wangu, ndoa yataka siri, sio kila mmoja umuone ukasema ni mwema. Wewe wajuaje kama kakayo atakwenda kaa katika mtengo wa kahawa ndiye akayamwage? Ina maana nikashifumie. Ndio nikana mie wewe sikujali, sikuthamini na kufanyia mambo yaliyokuwa ndio na yaliyokuwa sio. Hichi si kitu kizuri. Hivi sivyo. Utakaponitolea aibu zangu mke wangu, basi wanikasifisha na wewe wajitia aibu. Au ona raha ukipita ukionyeshwa midole? Usipende kuonyeshwa vidole. Vikifika vidole 40 tu maapizo mke wangu, utakuja taka mtoto uleye siku zote mimba zaka. Unifahamu sijui. Au ndo apitende vye? Haya, salamu aleikum. Niachie safari yangu haijamaliza hapa. Takuja ndani lakini kwa muda nitakao, usinipangie kwa saizi mpite ndani, humo ni mwangu. Ehe.
Kutetea haki yangu ndio imekuwa kosa. Nasema hivi na kakangu mwingine pia nitakamwambia. Nasubiri kidogo tu.
Dogo, mambo vipi?
Safi.
Shwari sio?
Poa.
Kama kawaida.
Anka.
Bana, nitakuuliza kitu ndugu yangu.
Kitu gani?
Kwenye mitaa mitaa hii hapa hii kuna jamaa mmoja hivi anajifanya dogo, anajifanya kama wa kiuni wa kisela sana hivi, white white hivi. Mimi nataka kujua hujamuonea labda mitaa kama au maskani maskani zake, mweupe mweupe mrefu hivi, ana uchebe uchebe kidogo.
Jamaa mweupe mweupe hivi. Ndo wewe ndo unamtafuta? Ah, kimeumana. Ule babu.
Utaona yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi, ni kila Ijumaa, Ijumaa, kila Ijumaa, Ijumaa, ni kila Ijumaa, Ijumaa yanafanyika mengi. Ijumaa, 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 Ijumaa,